Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wizara ya Biashara na Viwanda imewataka wawekezaji wanaomiliki ardhi kwenye maeneo yaliyotengewa ustawi wa viwanda kuanza kutumia ardhi hiyo katika miezi 6 ijayo, la sivyo watapokonywa leseni. Waziri wa Biashara Salim Mvurya anasema kuwa baadhi ya wawekezaji wanazidi kushikilia ardhi kwenye maeneo 38 yaliyotengwa bila kufanya maendeleo yoyote. Serikali imetenga zaidi ya ekari 5,000 katika eneo la Mai Mahiu huko Naivasha ili kuendeleza viwanda. Mvurya alisema haya wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha viazi ambacho kitawaajiri watu 350 kitakapokamilika.
We also note that there are investors who are holding on to licenses beyond 1 year. And what I have said is that we are giving every investor 6 months to report to the ground. And if they don't report, then we go to the next person. We are doing this because we have really been putting a lot of incentives to ensure that we attract investors, including making sure that they have cheap power. So we cannot hold the land here for more than 1 year waiting for one investor, and we have many who want to come. Investments.
We've got a total of 38 special economic zones that have been gazetted to operate as zones, and around 62 the investors, we call them enterprises, who have been licensed to operate.
Wafugaji katika eneo la North Rift wanaitaka serikali